Kulingana na mkuu wa shule hiyo ya wavulana ya Ribe, Benson Mano, hali imekuwa si hali na shughuli zao zilikaribia kusimama kutokana na ukosefu wa fedha. Mkuu huyo alisema ukosefu wa fedha pia umechangiwa na kupanda kwa bei ya vyakula kila siku. Akizungumza wakati wa kuanzishwa rasmi kwa jengo jipya la shule hiyo, mkuu huyo wa shule aliwataka wazazi walio na watoto katika shule za bweni kulipa karo kwa wakati ufaao.
As school we are alive to the fact that even if there are challenges, we need to bear with one another. But I want to request our stakeholders, na sana sana wazazi, tafadhali tukalipe karo.
Mano aliongeza kuwa shule hiyo imewekwa kikomo na fedha kidogo sana za kufanya shughuli. Aliwataka wazazi na wafadhili wengine kutia mkazo kwenye ulipaji wa karo ili kuwa na utenda bora wa kazi katika miaka ijayo.
Tafadhali tukalipe karo. We have a balance of over 9 million, 9.5 million, and we have only 2 weeks to close. Yet, we need to give services, we need to ensure the students are fed, we need to ensure that all programs in the school run. And so kindly, our stakeholders, our parents, let us do our best where we can get support through donors and sponsors. Let us assist some of our very needy students in our midst that they can get quality education.
Mkuu huyo alisema mafunzo kwenye shule kwa sasa umelemazwa, huku wazazi wakidaiwa malimbikizo ya karo iliyosalia kuwa ya shilingi milioni 9.5. Purity Mwendo, Undugu TV.